Gachagua angeweza kuregister chama. Alafu so DCP, yes, DCP.
DCP.
So inasemekana kuwa Cleophas Malala ameenda UDA. Gachagua ameacha matani. Ndio maana saa hii wamekuwa na kuna mzozano. What's your take on that?
Na ndio maana nimekuambia nikianza kusema ya kwamba Gachagua 2027 toa kwa race ya president. Kwa sababu gani? Ukiangalia last year the all MP 10 wale ambao walikuwa wanabaki Gachagua Mount Kenya wote wamemtoroka wakaingia wame left.
Wana left.
The all 10 of them MP na one of them governor huyu wa Nyeri Kahiga, Mr.
Mr. Ukabila.
Ukabila ako wapi? UDA. So mimi nilikuwa na Gachagua, nikaambia Gachagua, wewe saa hii mimi najua viongozi nikikutana nao nawaambianga venye nawasemanga kwa kamera hapa, mwambia His Excellency Honorable Rigathi Gachagua, ulitusumbua 2020, ulitusumbua kwa maandamano sana, but aabudiwe Mungu, tuko nje sisi wote tumekutana. Nikamwambia wewe saa hii wewe ni kiongozi wa kitaifa na umekuwa kiongozi wa kitaifa, kukuwa deputy president, wewe ni kiongozi wa kitaifa, si kiongozi wa jamii fulani. Nikamwambia hii chama yako ya DCP ambayo umeunda hii, usifocus Mount Kenya peke yake. Wiki moja amua utembee Mount Kenya, ni kwenu, hata huku hufai kutembea. Kuja enda Western, usikie Waluhya wanataka uweke nani kama chairman, kama party leader ama kama deputy party. Uende pia Coast, uende Umasaini, uende huko huko. Hata kando na kuwa na mikutano ya rally ya faragani ya watu, kuwa kutana na watu kwa ground. Hapa kwa ground kuna kuanga na youth wa stage, pikipiki. Weka pamoja hao watu, useme, umiti na wao, usikie maoni yao. Lakini kama hakunisikiza, aliona mimi ni ng'ombe sana. Sasa unaona MP 10 wame left. Kahiga yalikuwa na support sana sana, ame left.
Na governor kuna maswali ya pesa.
Na ni gavana pia ako na muscle ya pesa. So kuonyesha Rigathi Gachagua asipopunguza Kikikuyu mingi Inooro, ile kitu imeharibia Gachagua ni Inooro.
Na Kameme.
Kameme anaenda Kameme anaongea Kikuyu 4 hours, na yule mtu anasikia Inooro na ajui Kikuyu, ama mwenye anataka kumsupport. Sasa yeye mwenyewe na amejikosea. Ni ulikuwa unaona Raila Odinga akienda Ramogi, utaona huyo mzee alikuanga mjanja, anachanganya, anaruka Kijaluo, Kizungu, Kiswahili. Yaani at least kuna watu wamejua kiongozi fulani ako radio fulani, wacha tutege tuone anaongea nini. Lakini wewe ukifocus tu kwa lugha ya mama peke yake, mtu ana left anasema huyu mtu ni mkabila. So hata mimi naitwanga kwa redio za nyumbani huko. Nyumbani naitwa kwa redio za nyumbani hizi za Kiluhya. Mimi najua kuna Mjaluo ako pale nyumbani, haelewi Kiswahili, haelewi Kiluhya na anataka kunipigia. Most huwa anachanganya. Naambia mtu wa redio, utaniacha niseme hii kwa Kiswahili kwa sababu hapa Kholera Ward kuna Mkikuyu, kuna Mnandi, kuna Mjaluo, kuna Muoria. Amesikia Nuru Okanga ako kwa media. Na hapo kando yake kuna Mluhya kando yake ametune hiyo redio. Anamwambia Nuru Okanga anafanya nini? Anaongea. So inanipatia motisha niongee kwa Kiswahili, kwa Kiswahili. Hiyo ndio kuwa kiongozi. Lakini kiongozi tu neke na terere neke na terere nekwega nevyo. Hii inji haitaruliwa na ukabila. Na mimi mnajua siasa ya ukabila huwa si support. Mnajua bunge mzima na Kenya mzima, Wakikuyu na marafiki wetu wako na numbers ya kupiga kura, pia sisi Waluhya tuko na numbers. Na ndio Ruto ashinde.
Ashindwe.
Ruto kushinda itakuwa kazi, kwa sababu Mount Kenya na Western imeungana.
Hapo kwa Malala anaenda aje kwa Malala?
Sasa inatembea ndio kusema nyumbani. Na wanaungana na hapa Mount Kenya. Tunaleta Ukambani tunamwaga. Kwanza tu Mount Kenya na Western ikipiga block, hiyo tumeshaingia ndani.
Hawa watu wa Nyanza hawa sasa hivi wanadanganya tu Ruto. Hapa Nyanza watu wenye wapigi kura hao ndio walichangia Raila kuanguka kura. Hapa Nyanza, hapa Migori, Siaya na sijui wapi. Walai, unaweza acha kura milioni 1 unaenda kwa 100,100 hapa Siaya. Hapa mahali watu tarehe siku ya kupiga kura ako kwa Mnyeso baa imefunguliwa saa 10 ya usiku. Hata wengine wamelala huko, kutembea hawawezi. Mount Kenya wanajua maana ya uongozi, na ndio ujue Mount Kenya ndio aliweka Ruto kwa uongozi. Hoja 2027 ndio utajua Mount Kenya kura itakuja kama mvua na inalindwa. Hiyo italindwa venye wamefinywa kwa mawe. Eh, hiyo italindwa. Hey, kama kuna kura tutalinda macho kwa macho, ni ya kutoka hapa mlima hapa. Hakuna mahali inaenda. Ikiingia kwa poto ya IEBC tap, tuko nayo. Ikitoka huko, ikirushwa huko, tuko nayo huko. Bado iko kwa hewa inatembea na tuko nayo. So no option ya kuiba kura 2027. Hakuna option. Na tuko na masenari ya vijana wale ambao watakalia hiyo IT kucontrol. Za Ruto zikikuja mingi tunakata kidogo. Ruto hawezi shinda hapa.
Ifunga internet.
Hapa si Uganda. Wewe unafikiria hapa ni Uganda utafunga internet? Facebook haiko Kenya, utafunga aje? TikTok haiko Kenya, utafunga aje? Wewe funga Citizen, funga NTV. Hiyo umetoboa. Lakini Facebook ni mtu anamiliki kutoka US. Si tunaingia Facebook live. TikTok ni mtu anamiliki kutoka US. Tunamiliki live.
Lakini Communication Authority wako na rights ya kufunga.
Kufunga nini?
Network.
Si hata Matiang'i alijaribu ile last, si watu walitumia TikTok.
Network.
Ile ukumbuki wakifunga ile ya baba kujiapisha. Sio kitu imesha happen hapa Kenya. Ama hukuona? Na bado serikali ikashtakiwa. Wewe unafikiri ile hasara sio si wakati serikali ilienda fine yenye walipigwa anaweza kubali?
Uganda Facebook ilifungwa.
Hapa si Uganda. Katiba ya Uganda na hapa ni tofauti.
Uganda haina katiba kwanza.
Uganda kwanza haina katiba, wale ni watu wajinga wote. Wamechagua mzee mwingine wa miaka 90 MP, hata kukaa kwa kiti hawezi. Museveni pia kutembea ni shida. Sasa unafikiria Kenya ni Uganda? Uganda haina katiba.
Anafanya aje?
Tanzania haina katiba.
Anafanya aje?
Kenya tuko na katiba. Hey, nyinyi mnasema nini bwana? Mimi nimemalizia hapo na sitaki mambo mingi. Thank you.
Take your